Cherono. Mtazamaji, tukisonga mbele, serikali imeahidi kuchukua hatua kwa afisa atakayepatikana na makosa ya kumpiga risasi mwanahabari wa Media Max Catherine Wanjeri miezi 5 iliyopita alipokuwa akiripoti kuhusu maandamano ya kuipinga serikali ya Kenya Kwanza. Akizungumza katika kongamano la saba la baraza la wahariri jijini Nakuru, rais wa baraza hilo Zubeida Koome alitoa mapendekezo sita kwa serikali ikiwemo kuimarishwa kwa usalama wa wanahabari, kutolewa kwa vizuizi vya matangazo katika vyombo vya habari pamoja na kuharakishwa kwa uteuzi wa bodi ya baraza la vyombo vya habari, kando na kuiwezesha tume ya kupokea malalamiko ya vyombo vya habari kufanya kazi kwa uhuru. Serikali kwa upande wake imeahidi kulipa deni la shilingi bilioni 1.7 kwa vyombo vya habari, huku ikikiri changamoto kadha wa kadha kati ya uhusiano wa vyombo vya habari na serikali. Naibu Rais Kithure Kindiki alihimiza umuhimu wa wanahabari katika kuimarisha umoja.
They chase just one vision, which is how might Africa tell its own story?
The year 2024 saw increased harassment, trolling, and cyberbullying targeting media professionals, with female journalists bearing the biggest brunt of this abuse. We urge the government to recommit itself to the protection of media workers as they perform their constitutionally mandated duties. 2, withdraw restrictive advertising directives. We urge the government to take steps to reverse the recent directives by the Ministry of ICT on centralized government advertising, which unfairly disadvantages certain media houses. Such a move would foster a level playing field to ensure all media outlets have equitable access to advertising revenue.
So I will be following up on where we are, and I want to undertake, Madam President and the rest of the colleagues here, that we are going to follow up to ensure justice is done and establish who did this and bring that person to account. I can commit that we are doing all we can to clear in its entirety the portfolio of the pending bills in the media.